Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, inavyoonekana ni kwamba nadhani hii video tulishagawasogezea wana 2gether eh?
Tushawaletea lakini sasa naona tena inajirudia rudia kulingana inarudia katika inajirudia katika engo tofauti tofauti, sio tena kama sisi tulivyoileta.
Kweli kweli kweli.
Sisi tuileta akiwa na furaha na anasherehekea nini vitu kama vile, lakini sasa leo tena imekuja katika engo nyingine kabisa.
Kweli kabisa. Na mtu ambaye kaileta katika hiyo engo ni Juma Lokole. Kama tunavyofahamu kwamba Juma Lokole bwana toka jana alitujuza kwamba amepewa tiketi
Ameshakatoa tiketi
amekatiwa tiketi ya bwana kwenda South Africa SA kule.
South Africa na wameongea na Zari kama masaa mawili matatu. Kwa maana yake ile watu walikuwa wanasema kwamba Zari sina Juma Lokole na Zari si itakuwa kuna ugomvi. Hiyo asivyo ameiclear kabisa, amesema kwamba mambo yako fresh na wameongea masaa mawili, si mawili mpaka matatu.
Kweli.
Kwa kuna vitu vingi wameongea, wameshabadilishana mawazo, nifanyeje. Unajua naye Juma Lokole tunamfahamu ni mtu wa Insta sana. Kwa wale ambao wanamchambaga Zari, wana jana alikuwa juzi kipindi ameongea na Zari alikuwa anaweza kuingizia kwamba unajua kinafanana kuongea sana lakini maga nawakalisha, yani mimi kuongea tu lazima ni wavae vitu kama vile ili kuweka mambo sawa.
Kweli.
Unajua yule ni bosi alafu
Lazima upambie.
lazima anaweza kapata nafasi ya kazi pale hapo. Hata basi njoo kwenye chuo na wewe hata mna nani fani kama kwenye chuo changu pale kwenye college hata wewe msemaji, hata wale wanafunzi ni mshauri na unakuwa na washauri, njoo unaweza kupata kazi.
Hata uwe msemaji.
Ndio maana alijitahidi sana kuweza kuweka mambo fresh, na Siva anakuambia hakuna mwanamke ambaye kanyoka kama Zari. Mwanamke mrembo, mwanamke anajituma, mwanamke mwenye bidii kwenye kazi, vitu kama vile.
Sasa mimi ninapostukia zaidi ni kwamba vipi ambapo ikifika sasa ile time ya Diamond anataka kuoa akamleta mwanamke yule nyumbani. Maana yake Juma Lokole lazima tena ataanza kuwachamba wale wake wengine wa Diamond ambao wamepita, au sio?
Atarudi tena kwanza. Ya, sasa inachotakiwa Diamond hapo ni anatakiwa kidogo abadilishe hata system ya maisha.
Kweli.
Unajua mwanamke ambaye, yani unajua sababu asiba inavyoonekana Diamond anaenda straight kwenye kufunga, yani kutoa mali na kufunga, kwa sababu wengine wote hawajawahi kutolea mali. Wengine wote yani alikuwa anapiga, alikuwa kama tu mshikaji, yani mpenzi wake. Unajua sasa hivi anaenda moja kwa moja anaenda kuingia kwenye ndoa, anafunga ndoa, sina fanyaje, anakuwa na mwanamke. Kwa ile system ya maisha kidogo itakuwa ibadili.
Kweli.
Unaona?
Kweli.
Kwa sababu sasa ndio tunaanza kusikia, unaweza kusikia kwamba watu wale wazazi wale wanaanza kususia hata watoto, waambia nendeni kwa baba yenu. Unajua hiyo inaweza katokea ili tu kumkomesha au kumpima kumpa imani yule mwana, yani kumtesti kama je, huyu hapa anaweza akamudu watoto. Kwanza akashangaa Zari anamletea watoto wangu wale. Wakianza kupata matatizo kidogo wanaugua, wanafanyaje, hata labda kupigwa vile nini, kwa hiyo kama mwanamke analomba. Yaani wanaweza kumletea watoto ili kumuona je, huyu hapa ana roho nzuri, ngoja tumpekee hata mwezi mmoja tuone au miezi miwili.
Okay. Okay.
Na kina Hamisa wakashangaa leta watoto, mama Nijia akileta mtoto. Kwa hiyo wanampa mzigo, yeye hajapata mtoto, anatoa watoto wanne. Jiulize sasa hapo inakuwa.
Lakini hiyo ni ngumu, sema tu labda ni kama vile kubashiri.
So tuna gesi yani, unajua sio hata siku moja ni ngumu of course.
Lakini ni ngumu. Zari kweli aruhusu watoto wake anavyompenda Tiffah hivyo, au Tanasha anavyompenda Nillan, au Dylan anavyopendwa na Hamisa Mobetto.
Inawezekana kwa sababu
Hii yani ni kitu kigumu.
unajua Diamond, mkuu wa mkoa ashawahi kusema kwamba unajua ukishaoa Diamond, ukishafikia point ukaoa, itakuwa ni vizuri sana hata watoto wako unaweza kuwakusanya ukakaa nao sehemu moja. Sio kila mtoto anakuwa scattered, mwingine yuko huku South, mwingine yupo Kenya, mwingine yupo Tanzania. Yani kwa hiyo kama ukioa kabisa, kama wewe ndio baba wa familia, unaweza ukawachukua watoto wako wote ukakaa nao sehemu moja. Inawezekana, si unajua vile.
Okay, kweli.
Kwa hiyo inawezekana kwa Diamond yeye mwenyewe maamuzi yake kwamba nahitaji watoto wangu, kwa sababu yeye wale sio watoto wao. Zari anaweza akasema nawang'ang'ania ni watoto wangu, haiwezekani. Ila Diamond anaweza akasema kwamba mtoto anasema ameshafikisha miezi miaka 7, kwa anaruhusiwa kuja kwa baba. Kwa hiyo nahitaji watoto wangu kuanzia kesho na kuja. Na kisheria zipo tu Diamond, hata kama mwanamke akisema anang'ang'ania, lakini kisheria anapewa watoto wake. Lakini ambao Kenya si hadi kufikisha miaka 18 ndio anaweza mtoto anaruhusiwa kwenda kwa baba. Sasa sijajua kama na kule South Africa itakuwa hivyo, lakini Hamisa penyewe kibongo bongo miaka 7 mtoto anaenda kwa baba. Na yule nani wa kina 7, kuanzia 7 kuendelea.
Kumbe ni miaka sio 8. Okay.
Maanake ashaanza kusoma, yani anaweza la kwanza la pili kwa hiyo anaweza kaenda kwa babake. Kwa hiyo vitu kama vile vinawezekana. Kwa hiyo Diamond kama ataoa, maanake system abadilishe ya maisha. Ile tena ile ya kwamba kuwa nawaachia wakina Juma Lokole wanaongea mtandaoni, mara wanamsifia, si mwanamke ndo anajua, kwa sababu unakuwa unamsifia afu kesho yake inakuaje? Wakina Zari si walikuwa wanasifiwa, wakina Tanasha, Zari anapondwa, sasa hivi Tanasha kaondoka, Zari anaanza kusifiwa, Tanasha anapondwa. Ndio hivyo, yani mtu haeleweki. Kwa baadaye itakiwa Juma Lokole, Diamond atakapooa, Juma Lokole amzuie.
Kwamba
Asiwe anaongea ongea mambo ya wanawake si ni nini, yani achana kabisa. Kidogo napo anaweza akasolve matatizo.
Sio kila yule mwanamke mwingine,
Manake asimwanikanike sana yule na ile vichambo vichambo, yani kumchonganisha na wale wengine, au sio?
kwa sababu hata ile unajua ile hata kule kuongea tu, yule mwanamke ni fundi kupika bana, yule mwanamke si ni nini, yaani ni sawa, ni kama ni sifa fulani, lakini sasa kuna vitu vingine kwa sio vizuri.
Okay.
Unaweza kuuliza swali kwa tofauti ya Tanasha, kwa sababu wewe umekaa pale kwa Diamond umeshaona tofauti ya Tanasha, tofauti ya Zari na tofauti ya huyu mwanamke aliye naye sasa hivi Diamond ipoje? Lazima atatoa tofauti. Ah, huyu mwanamke bana yeye kidogo, Zari bana alikuwaga hivi, Tanasha alikuwaga hivi, huyu mwanamke yuko hivi. Kwa hiyo sometimes unakuwa vile unampunguza credit fulani. Kwa Diamond ile kuweza kusolve tatizo kama ataoa, basi amzuie Juma Lokole kwa anaongeongea mtandaoni kwamba leo si mwanamke huyu kafanyeje, akihojiwa tu interview kidogo vipi,
Au la sivyo aendelee kuwasifia kina Zari, lakini yule mwanamke asimguse.
asimguse. Lakini tena itakuwa ni kitu kibaya. Yaani azuiliwe tu kuhusiana kuongea mambo ya uhusiano na Diamond.
Kwamba yule mwanamke aone wapambe wake Diamond wanawasifia wale maex.
Kwamba wanasifia wale wanawake wengine alafu yeye yupo anajisikiaje? Alafu wale yani kwa sababu hata mwanamke ambaye anakuja kuolewa na Diamond sasa hivi anamjua Juma Lokole. Yaani anamjua Juma Lokole kabla hajaingia kwenye ndoa. Umeona? Kwamba anamjua Juma Lokole ni nani?
Anamjua Aristotle ni nani?
Anamjua Aristotle ni nani? Wazee wa vikao. Yaani wanawajua kabisa kwamba hapa kuna huyu hapa na huyu hapa na huyu hapa. Je, nikienda pale itakuwaje? Ndio maana hata mwanamke, yani tunasema hata mwanamke ambaye anakuja kuingia kwenye ndoa sasa hivi ya kwenye nini? Kwenye familia ya kina Diamond, manake ameshajua drama zote za ile familia, umeona? Ameshakubali kila kitu, umeona kwamba kuna hiki na hiki na hiki na hiki. Kuna maisha ya kimtandao. Na tulimwona PCK aliweza kumshauri Diamond kwa mkole aliyeposti mwanamke akasema ndio mwanamke ambaye anakuja kuolewa na Diamond. Aliweza kusema kwamba mimi nakushauri yule nani, si Strawberry, kama utakuja Tanzania na ukaolewa na Diamond, basi achana na mambo ya mtandao. Mambo ya mtandao yatakusababishia matatizo makubwa sana.
Ya.
Umeona?
Huyo PCK sawa kabisa.
PCK aliweza kushauri vile kwamba yani ili uweze kuepuka mambo, achana na mambo ya mtandao.
Usiwe unachambana na watu.
Yani hata mitandao sometimes, hata kwa mfano hata yule nani ana mtoto nani ana Amina mke wa Alikiba. Yani yule si mtu wa mtandao. Kwa hata hatujui yani yeye huwa anaishije. Unaona? Yani hatujui kwamba yupoje, yupo Tanzania, hatuna uhakika. Washaga achana, hatuna uhakika, ila tunajua kwamba mara mwisho tulisikia yuko Mombasa kwao, lakini tukasikia tena karudi. Yani hatuna uhakika yani kama yupo au hayupo. Kwa sababu tu hayupo, sio mtu wa mitandao.
Kweli.
Laiti kama angekuwa mtu wa mitandao tungekuwa tunajua Amina yupo sasa hivi bana. Sio kaposti sasa hivi yupo na Alikiba, kaposti kwenda hivi. Kwa hiyo kama mambo ya mtandao basi utafuatiwa na mtu yeyote. Umeona? Kwa Diamond kama ataamua kwa sasa hivi kidogo abadilishe system ya maisha kutoka maisha aliyokuwa nayo, kwa sababu anaingia kwenye ndoa.
Okay.
Ndoa ni kitu kikubwa sana. Kuweza kukurudisha nyuma kukupeleka mbele, kwa sababu yule umefunga naye pingu. Mtu kuachana chana na mtu ambaye umefunga naye ndoa sio jambo jepesi.
Okay.
Sio maamuzi ya haraka haraka hiyo inakuwa ni talaka tatu nampa. Inakuwa ni vigumu sana.
Kweli. So ni kitu ambacho tumeamua tushare na nyie bwana, kutokana na maneno ambayo Juma Lokole anaendelea kumsifia Zari kila kukicha. Huyu hapa anasema kwamba tuache utani bwana, lakini Zari na utu uzima wake, lakini bado ni pambe tu, linajambisha kweli kweli.
Kama bado ni mrembo, bado ni mzuri.
Bado anajambisha.
Lakini ndio hivyo, umri umeenda. Umri umeenda, bado anaonekana ni mzuri, na watu wengine wanakuwa wanasema kwamba huyu anatumia si wa China si nini nini, anajitahidi sana ku maintain mwili wake kwa sababu anatumia ma chemicals ma nini, vitu kama vile mara ma surgery, vitu kama sisi ambao hatuvijui.
Plastic surgery.
Unajua si mambo hata mimi kwanza kunichana mwili wangu yani changamoto, si unitolee nyama, si uniongezee nyama zingine za nini. Kwa hiyo watu wanasema kwamba Zari kafanywa anafanywa vitu kama vile nini, sisi hatuna uhakika, yani maneno ya watu.
Kweli, kweli kabisa. E bwana, ndo hivyo. Wewe unaweza ukadondosha hapo komenti yako bwana kuhusiana na hiki ambacho tumekusogezea. Una maoni gani? Weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe katika channel yetu pendwa Together, basi fanya kusubscribe kwa sasa hivi kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele, uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Chao.